Yako na Josemara. Nimesikia habari zenu za kisnitch na habari zenu za tofauti. Mnaniongelea maneno ya ajabu. Mimi Karim Mandonga nimesema hivi, siku ya Jumatatu kunapo majaliwa nitatia timu kwenye kipindi chenu cha leo tena. Mimi Mandonga sio mtu wa hivyo. Mandonga sio mtu wa majungu. Mandonga mtu kazi. Nitakuja kuwapiga Mandonga mbele ya dada zenu.
Team Mandonga, team.
Timu Mandonga.
Kwanza umenielewa?
Nimekuelewa bwana Mwijaku.
Nipe mkono. Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Vizuri.
Nimekuelewa.
Wewe unafanyaje?
Yes, mambo vipi brothers and sisters? I hope mko poa au sio? Okay, bana, hivi sasa hapa nchini Tanzania ipo wazi kwamba katika tasnia ya mchezo wa ndondi, yani hapa nauzungumzia mchezo wa ngumi, moja kati ya mabondia maarufu zaidi hapa nchini ni Karim Mandonga. Hii ipo wazi na haina ubishi, na hii ni kutokana na kichapo ambacho alikichezea juzi kati tu hapo kutoka kwa mpambanaji mwenzake bwana, hapa namzungumzia Shaban Kaoneka. Lakini kilichompa umaarufu zaidi Mandonga tunafahamu kwamba ni zile tambo zake. Okay, right. Sasa hii leo pia Mandonga anaingia ulingoni bwana, na wengi wanamfahamu Mandonga kutokana na namna ambavyo yeye huwa anachapika kwenye mapambano mengi sana makubwa. Yani japo yeye anadai kwamba kuna mapambano huwa anashinda, lakini hayaonekani kwenye vyombo vya habari. That's why watu hawafahamu kuwa Mandonga pia ni bingwa. Lakini mapambano mengi makubwa ambayo Mandonga amewahi kushiriki amechapwa tena kwa KO. Yeah. So leo Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022, bondia Karim Mandonga anaingia ulingoni bwana kuwakatakia burudani mashabiki wake kwenye pambano la kirafiki dhidi ya bondia Musa Omar katika viwanja vya Leaders jijini Daresalaam kwenye tamasha la Sensabika, yani Sensabika Concert. Yo, so lengo la tamasha hilo kubwa lililoandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa Taifa BASATA ni kuhamasisha Watanzania kuhesabiwa katika zoezi la sensa litakaloanza kufanyika Jumanne ijayo, yani Agosti 23. Aidha, tamasha la Sensabika linatajwa kuanza saa 12 asubuhi mpaka usiku na kuhusisha michezo mbalimbali. Wasanii zaidi ya 50 wanatarajiwa kushiriki tamasha hilo kubwa ambalo halina kiingilio, wananchi wote wamekaribishwa. Yo, so hii leo bwana ni free kabisa kwenda kutazama pambano la Mandonga kwa mara nyingine tena. Je, Mandonga atakalishwa ama atamkalisha mtu? Mandonga mtu kazi bwana, yeye anakuambia sea never dry, man don't cry. So Mandonga kwenye moja kati ya mahojiano ambayo aliwahi kufanya na Wasafi TV aliwahi kuzungumza kwamba Mandonga kama Mandonga si mtu wa kukata tamaa. Yeye mashabiki wake wameshambless na mashabiki wake wanapenda anachokifanya. So Mandonga hatuacha mchezo wa ndondi eti kisa amepigwa, yani kuacha kwake labda afie ulingoni. Mandonga ametuahidi hivyo bwana, na leo anaingia ulingoni. Twende bwana tukatazame pambano la Karim Mandonga, na ikizingatiwa kwamba hakuna kiingilio katika viwanja vya Leaders pale jijini Daresalaam hapa hapa bwana. Bwana, so hii leo tutafahamu Mandonga anakwenda kushinda ama anakwenda kuchapwa tena. Yes, nyota Mandonga imeng'aa bwana, mambo yamemnyokea kweli kweli, akiwa anazidi kula deals mbalimbali, deal nyingi sana Mandonga mpaka hivi sasa amekula. So bwana Mandonga kile kichapo alichokipata kutoka kwa Kaoneka kimekuwa kikimuingizia mkwanja sana kutokana na umaarufu aliokuwa nao, kwa sababu tayari amekwisha tokea kwenye matangazo kibao ya kampuni kubwa kubwa nyingi sana ambazo hatuwezi kuzitaja, au sio? Yao, na hii leo tena huyu hapa Mandonga tunamuona katika tamasha la Sensabika, alright? Yes, lakini pia tangu kampeni hizo za kulipromote hilo tamasha zianze, Mandonga amekuwa akipostiwa katika ukurasa rasmi kabisa wa Wizara ya Sanaa hapa nchini Tanzania. Yo, ni shavu kiasi gani hilo, right? So unaambiwa tusikate tamaa bwana.
Right, kama Mandonga alipochapwa kwenye mapambano yake ya mwanzoni mwanzoni, kwa sababu kuna mapambano mengi sana ambayo amelala kwa KO tena raundi za mwanzo kabisa. Kama angesema achane na mchezo wa ndondi kisa eti hauwezi, basi hii mihela hii leo asingeipata bwana, au sio? Yes, Mandonga si mzuri sana kwenye ngumi, hilo lipo wazi bwana, hata kama ni ushabiki tu uweke pembeni, lakini Mandonga bwana kwenye mchezo wa ngumi kidogo yupo slow, lakini hivi sasa kama unavyoona anaingiza pesa si kwa ngumi tena, anaingiza pesa kutokana na deals nyingine tofauti tofauti. Yeo tena anavuta mkwanja mrefu tu, huku mwenzake sasa hapa namzungumzia Kaoneka. Kaoneka bwana alisikika katika vyombo vya habari mbalimbali aking'aka kwelikweli kwamba waandishi wa habari tumemtupa bwana, tunampa umaarufu Mandonga, huku yeye tunamtupa kushoto, au sio? Yo, lakini unaambiwa hiyo yote ni mipango ya Mungu. Mungu akiamua bwana jambo lake basi linakuwa. So Mungu aliamua kumpa shavu Mandonga. That's why Mandonga mpaka hii leo anafanya poa sana na anazidi kuvuta mkwanja kutokana na mishemishe mbalimbali ambazo zimetokana na lile pambano lake na Shaban
Timu Mandonga, timu. Kwanza umenielewa?
Nimekuelewa bwana Mwijaku.
Kaoneka, huku mshindi wa
Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
pambano Shaban Kaoneka akiambulia
Vizuri.
Nimekuelewa.
patupu, yani pakavu kabisa, na hata interviews mbalimbali ambazo amezipata Kaoneka zimekuwa hazina yale mafanikio makubwa sana kama ya Mandonga, yani hazimzolei lundo la mashabiki kama ilivyokuwa kwa Mandonga, au sio?
Unafanyaje?
Tunafahamu katika Big Sunday Live ya Wasafi alianza kwenda Mandonga pale, lakini katika tamasha la Simba Day Shaban Kaoneka alihudhuria tamasha lile kama shabiki wa Simba, then akakutana na waandishi wa habari akazungumza, akatoa mapovu yake. Then next Big Sunday tukamuona pale Wasafi TV katika Big Sunday Live Shaban Kaoneka akiwa na furaha kweli kweli, lakini hata hizo nafasi ambazo amekuwa akizipata Kaoneka bado hazijaweza kumpa umaarufu kama ule umaarufu mkubwa sana ambao amekuwa nao Mandonga. Yo, so Mandonga Mtukazi hivi sasa mtaani hata watoto wanamfahamu bana. Nani asomjua Mandonga Mtukazi? Yaani likitajwa jina la Mandonga Mtukazi karibu kila mtu anamfahamu, alright? Yeah bwana, mambo ndo yapo hivyo. So hivi sasa tusubiri pambano la Mandonga Mtukazi, then tusikilizie bwana nani atakwenda kukaa. Okay, right. Je, atapigwa KO nyingine ama atamwangusha mtu? Kwa sababu Mandonga alisema atakayekuja mbele yake hivi sasa anampasua, au sio? Yo, so acha tuangalie tambo zake zile. Hivi sasa atakwenda kutupa furaha mashabiki zake ama bado ataendelea kupigwa? Lakini kitu kizuri zaidi kwa mashabiki wa Mandonga ni kwamba yeye hata akipigwa hata akishinda, mashabiki zake bwana huwa ni wazalendo, wanafurahia tu vile bondia wao ambavyo wanafanya, au sio? Okay, basi sawa bwana, time ikifika tuliopo karibu tunasogea pale Leaders, lakini wale waliopo mbali wanasogea katika televisions na kutazama pambano safi kabisa la Mandonga Mtukazi bwana. Mandonga tena ulingoni. Yes bwana, mimi naitwa Charles Skills. Hizi ni mastori za kutoka hapa 255 Bongo. Subscribe right now channel hii ili usipitwe na breaking news zote pamoja na mastori yote ya kuwahusu wasanii, interviews pia na wasanii mbalimbali huwa zinadondoka hapa daily, wasanii wa Bongo movie na kadhalika, au sio? Okay, pamoja na listi mbalimbali za kibabe. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa pindi tu tunapo upload new videos. Kumbuka kwamba sisi habari zetu ni za uhakika na ukweli 100%, na hivi sasa tunafahamu kwamba kitu kinachosubiriwa ni ukweli kuhusiana na Nandy kujifungua, au sio? Mimi ninakuahidi kwamba nitakujuza kila kinachoendelea kwa ukweli na uwazi. So subscribe channel here right now ili usipitwe na mastori kama hayo bwana, kuhusiana na stori za burudani, hapa ndo mahala pake. Subscribe right now.